Bwana, mambo vipi? Hii ni Movich TV, usisahau kusubscribe pale YouTube. Na mechi iliyotoka kumalizika, IHEFU ameondoka kifua mbele akipata magoli 2-1, Yanga akiwa ameloa kule maeneo ya Mbarali Estate Mbeya. Sasa kumekuwa na vitu vingi sana, mimi nakuletea zile fact ambazo kwa nini leo Yanga amepoteza game. Of course wengi wameanza kutoa malalamiko namna ambavyo mwalimu amechagua kikosi, lakini kwangu mimi uchaguzi wa kikosi umekuwa ni mzuri zaidi, namna ambavyo kipindi cha kwanza mfumo ulioenda kubadilika 4-3-3, Kibabage upande wa kushoto, upande wa kulia Kibwana, lakini katikati Jobu pamoja na Baka wamecheza vizuri sana, lakini ingizo la Skudu pamoja na Morocco walifanya vitu vizuri sana, ndio maana umeona timu imekimbia, lakini ilikuwa ikikimbia sana kwa kasi, kwa sababu leo mwalimu Gamondi kipindi cha kwanza ameanza kutumia kwa mawinga wote wawili, upande wa kushoto na upande wa kulia, lakini Mzize amekuwa na credit kubwa sana, namna ambavyo kujiamini kwake kumerudi, akipokea mipira kushoto kulia, anavyokimbia, angalia ile assist aliyoenda kumpa Pacome, lakini katikati ya kiwanja Sure Boy pamoja na mwenzake Mauya waliweza kucheza vizuri sana, lakini leo kipindi cha kwanza Pacome alikuwa anacheza kama namba 10 peke yake. Tumezoea mwalimu Gamondi akicheza na namba 10 wawili, lakini leo kupumzika kwa Maxi, kupumzika kwa Aziz Ki kulimfanya Pacome awe ana drive kwenda mbele zaidi kutoka eneo la katikati na kwenda eneo la umaliziaji, na kitu ambacho kilitoa faida. Lakini IHEFU walifanya homework nzuri sana, namna ambavyo walivyokuwa wanashambulia klabu ya Yanga hususan katika zile counter attack na counter pressing, kipindi ambacho wanapoteza mipira, kipindi cha mpito waliwasoma kwamba Yanga nguvu yao ni kumiliki sana mpira, lakini namna ambavyo unavyohamisha timu yako kutoka nyuma kwenda mbele ukaacha zile space watakufunga. Angalia ile goli la kwanza ambalo Pacome ameenda kulifunga. Ni kama IHEFU kipindi cha kwanza kilivyoanza walijisahau, lakini baadaye waliweza kurudi katika mchezo na kwenda kusawazisha. Wanaenda kupata goli la pili kwa kutumia counter attack kwenda mbele. Sasa swali ni kwamba kwa nini Yanga kapoteza? Kwa nini Yanga kafungwa? Hilo ndo swali ambalo la msingi kwa wapenzi wa mpira wa miguu lazima waweze kusikia. Sasa nakuletea zile sababu. Sababu ya kwanza, IHEFU waliweza kufata discipline ya mpira. Nikisema discipline, namna ambavyo walivyokuwa na kaba kwenye discipline za mpira kuna kukaba kwa kimo, kuna depth na width, yani unakaba kwa kimo na mapana. Lakini kuanzia eneo la katikati waliweza kublock mipira IHEFU kurudi nyuma, hawakuacha ile gap. Yani ukiona beki wao, mstari wa mwisho beki wao akisogea mbele, kiungo wao wanarudi nyuma, yani wanakuwa wako compact sana. Kwa hiyo iliwapa shida sana Yanga kutanua zile space na kwenda kutengeneza nafasi za ushindi. Lakini kitu kingine pale ambapo IHEFU wanapoteza mpira walikuwa wanafanya kitu kinaitwa CA na CP. CP ni counter pressing, walikuwa wana press sana Yanga, yani tumeshapoteza mpira tuhamishe timu twende tukawa press, then tuendelee na mashambulizi. Lakini tunawashambulia vipi? Mwalimu wa IHEFU tarudia kusema alifanya homework nzuri sana, namna ambavyo alivyowasoma Yanga, wakipoteza mpira basi sisi tuwe wa kwanza kuwashambulia wao. Kwa hiyo ni jambo ambalo limetokea. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi kumlaumu mchezaji yoyote wa Yanga ambaye wameweza kucheza katika mechi ya leo. Wachezaji wote wamecheza vizuri, lakini katika mpira wa miguu kuna siku ambayo kila unalojaribu litashindwa. Leo angalia nafasi ambazo wamezipoteza Yanga, nafasi nyingi sana. Walijaribu kucheza katika ubora wao, lakini haikuwa bahati. Kwa hiyo hiyo tunaita football. Kwa hiyo all in all, tupende kuheshimu mchezo wa miguu, tuache lawama. Naamini katika game zijazo basi kuna game nyingi sana ambazo Yanga anaweza akapata nafasi. Hii ni Movich TV, usisahau kusubscribe pale YouTube. Halo.